Karibu viwanjani. Mgombea urais wa FKF Barry Otieno amesema kwamba ligi za mashinani hazifai kuendeshwa na baraza kuu la FKF na badala yake zipewe uwezo wa kujisimamia. Mwanaspoti Yoshua Makori anaarifu zaidi.
Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa FKF na mgombea urais Barry Otieno ameendeleza kampeni zake kabla ya wajumbe 92 kwenda debeni Disemba tarehe 7 kumchagua rais mpya. Barry amesema akichaguliwa ataleta mabadiliko.
I feel that it's wrong that in 2024 there is still no clear separation of roles at FKF. We have NEC members who are running Division 2 and regional leagues. I'm giving this as an example. And for football to be truly beneficial or truly effective at the grassroots level, we need to empower the branches and give these leagues to the branches.
Wakati huo huo, Cedric Konzolo wa klabu ya Kakamega ndiye mshindi wa jumla msururu wa gofu ya Nation Classic uliotamatika katika uwanja wa klabu ya Ruiru, kaunti ya Kiambu. Konzolo aling'aa na alama 37 na kufuatiwa na Silas Maiyo aliyezoa alama 35 na Andrew Maleche aliyeridhika na nambari 3 na alama 34.
We were here in Ruiru 2 years ago, and the finale was here. And the reason why we have come back is because of the great hospitality that we are accorded by Ruiru.
Na katika kaunti ya Kilifi ni kuwa makala ya mwaka huu ya michezo ya Watamu ambayo yatafanyika kati ya Disemba tarehe 5 na 27 yalizinduliwa katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini. Michezo hiyo itajumuisha volleyball na kandanda.
Mshindi wa kwanza anachukua kombe na half a million.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Yoshua Makori.